Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Tumechimba chini mita 5. Tumechimba chini mita 5.
5
Mnaweza mkaona vizuri ukuta sasa ni kama unaelea juu, si ndio? Mita 5. Sasa kwenda kulisimika jengo tumechimba mita 3. Kwa maana yake ndio, maana yake kutoka pale juu kwenye ardhi mpaka chini ya msingi ni mita 8.
kutoka chini hapo. Haya, ukijumlisha na zile tatu za chini.
Sababu hili jengo tunaona lilipoanzia, maana yake huko kote tulikuwa tunatafuta level.
Ndio.
Maana yake tuko kwenye asilimia nzuri. Na hizi asilimia maana yake wataalamu sasa watakuja kuzitaja vizuri kwamba tukijenga ule msingi peke yake ni asilimia ngapi, tukitoka kwanza kwenye first floor ni asilimia ngapi. Sasa hapa mnaona tumekushaanza kupiga nguzo kwa ajili ya second floor, kwa maana kwamba hii floor sasa inayofuata tumekwisha toka ground floor, tuko sasa kwenye first floor, tunakwenda kwenye second floor, tutaendelea vile vile kwenda juu zaidi. Lakini fedha hizi hazijatolewa juzi wala hazijatolewa mwaka jana wala hazijatolewa mwaka wala hazijatolewa kimiujiza. Zimeletwa na Daktari John Pombe Magufuli ambaye amedhamiria kuifanya Mbeya kuwa kama ardhi nzuri ya kuvutia baada ya kudharaulika kwa miaka mingi sana. Mkuu wa mkoa alikuwa anakaa kwenye ofisi ambayo tofali ni mbichi, ikinyesha mvua jumba lina crack. Yaani nilikuwa naishi kama vile naishi sijui kijiji gani. Lakini baada ya kumueleza rais huyu akatoa fedha ambazo ni bilioni 2 na milioni 100, lakini zitaendelea kuja kulingana na kazi inayoendelea hapa. Na mtakumbuka Mbeya hii sio jengo hili tu linalojengwa. Kuna mabweni pale Musti yanajengwa, kuna library pale Musti inajengwa, kuna ujenzi unaendelea pale chuo cha TIA, kuna ujenzi wa barabara unaendelea, kuna ujenzi wa hospitali yetu ya kanda hapa ya kina mama inaendelea, itakayogharimu si chini ya bilioni 9 inaendelea. Lakini vile vile kuna ujenzi wa vitu vingine vya msingi kama vile ukienda kwenye wilaya zingine one stop, I mean, kile kituo cha pamoja cha forodha pale katika wilaya ya Kyela, ukienda kule Rungwe, ukienda kule Chunya kuna mabarabara yanajengwa. Hiki najaribisha kuonesha sehemu ndogo sana ambayo mimi mkuu wa mkoa anatakiwa kuishi hapa na mkuu mwingine wa mkoa atakayekuja anatakiwa kuishi hapa, kwamba mkuu wetu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli anafanya nini na amekusudia kufanya nini. Kiofisi kikiwa kibovu, mkoa wa Mbeya wote unaharibika kwenye taswira yake. Lakini ofisi ikiwa super kama hii tunayoijenga hapa, itakuwa ni super sana na itakuwa ni ofisi ya mfano bora ambayo sidhani kama iko mahali pengine popote, labda sijui kwenye nchi zingine ambazo sijawahi kufika, lakini kwa hapa kwetu hapa nyanda za juu hizi kusini na hata sehemu zingine hakutakuwa kuna ofisi ya namna hii. Hii itakuwa ni ofisi ya mfano, na tumefanya hivi kwa sababu mkoa wa Mbeya ni kama ndio babu wa mikoa mingine mingi mingi iliyozaliwa juzi na jana katika ukanda wote wa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo nimkaribishe mhandisi sasa aweze kufafanua kidogo.
Kwa jina naitwa Engineer Wilfred Daniel Dunga. Hadi hapa tulipofikia kuna hatua mbalimbali ambazo tumezipitia mpaka hapa tulipofikia. Nitaanza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutafuta level ambayo jengo liweze kujengwa. Kwa hiyo tulifanya kati ambayo kina chake sehemu ya ambayo imeenda chini sana ni mita kama 7, na sehemu ambayo ilikuwa iko chini ni kama nusu mita kwa ajili ya kuondoa ule udongo ambao hautafaa. Baada ya kukata ndio tukaanza setting out, yani kulihamisha jengo kutoka kwenye makaratasi na kuliweka kwenye ardhi. Tukakamilisha setting out, ndio tukaanza kuchimba misingi. Tulianza na kuchimba misingi kwa ajili ya nguzo, na tukaja baadaye tukachimba misingi kwa ajili ya kuta. Kutoka nguzo hadi nguzo kuna kuta za tofali. Baada ya kukamilisha kuchimba, tukafanya blinding, yani kuna zege lile la kuweka level. Tukakamilisha hiyo, Na tukaanza baada ya blinding tukaanza kusuka vitako vya nguzo pamoja na nguzo za foundation. Baada ya hapo
Majina naitwa Engineer Lupakisyo George Mwalwiba. Mimi ndio meneja mradi wa huu mradi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Natoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, MUST Consultants Bureau. Mradi wetu unatekelezwa kwa njia ya force account. Ina maana mshitiri client ambao ni mkoa wananunua vifaa vya ujenzi, lakini na TBA ndio mjenzi wetu anasimama kama fundi, lakini pia tuna fundi mwingine kwa ajili ya mifumo ya umeme na TEHAMA, watu wa TEMESA. Na mradi wetu ulianza utekelezaji tarehe 11 mwezi wa 6 ujenzi chini ya TBA, na mpaka hivi sasa tumeshafikia asilimia 33 na tuko mbele kwa muda wa wiki 4. Na kimkataba mradi unategemewa kumalizika tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2021. Lakini kwa jinsi tunavyokwenda, kwa sababu spidi ni nzuri na vifaa vinapatikana kwa wakati, kama vitu havitatokea vingine, tunategemea tumalize mwezi wa 6. Kwa hiyo tunategemea tumalize ndani ya miezi 12. Asanteni sana.
Chini mmechimba kwa kiasi gani?
Chini msingi wetu tumechimba kwa urefu wa mita 2.6, lakini pia tuna lift. Kama tunavyojua jengo letu ni refu, kwa hiyo tuna lift pia, na lift nao msingi wake tumechimba mita 3.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.